Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuko hapa siku ya leo kwa ajili, na naomba usiondoke.
Amen.
Tuna maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo natamani mtu ulioko mahali hapa usiondoke, ili tuweze kulibariki taifa letu la Tanzania.
Amen.
Tuweze kulitakia amani, tukaombee kanisa la Tanzania na wafanikiwe walioko ndani ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo moja ambalo nataka nikwambia kwamba haujazaliwa bahati mbaya ndani ya nchi ya Tanzania.
Amen.
Kwa kuna mtu mmoja anaweza akasema, na mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Bongo bahati mbaya karibu Ulaya. My dear friend, unatakiwa ujue tu kwamba Mungu amekuweka katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya makusudi maalum.
Amen.
Kwa hiyo inapofika step unasema kwamba Bongo bahati mbaya karibu Ulaya, tunakuwa hatukuelewi na sisi, kwa sababu hata Mungu akitaka kukubariki atakubariki katika nchi ya ugeni, atakubariki katika nchi unayoketi. Kusoma kitabu cha Zaburi 122 mstari wa 6 mpaka ule wa 7, anasema jambo la ajabu sana. Anasema hivi ya kwamba utakieni amani Yerusalemu na wafanikiwe wakupendao. Yaani utakieni amani.
Ee Mungu wangu, Mungu wa Watanzania, Mungu wa wote wenye mwili, tunajileta mikononi mwako Bwana, maana wewe ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayejali, ni Mungu unayesikia. Tunaleta hoja zetu zilizo kamili na zenye nguvu mbele za kiti chako cha enzi. Litazame taifa letu la Tanzania, Bwana Yesu. Tazama mauaji ya vikongwe, mauaji ya albino, watu wanachunwa ngozi ili watu waweze kupata utajiri, ajali za kila namna, ajali za kutisha majini, baharini, angani na nchi kavu. Rushwa na ufisadi vimetawala katika nchi yetu. Watu wanajinufaisha mali kinyume na sheria, ukandamizwaji wa haki za binadamu, magonjwa ya kutisha yasiyo na tiba, ukimwi, kansa na
La Tanzania. Yamkini uko kwenye ardhi ambayo haizai kwa sababu haijapata rehema. Tunaenda kubariki mashamba ya nchi ya Tanzania. Tunaenda kubariki viwanda vya nchi ya Tanzania. Tunaenda kubariki mabiashara ndani ya nchi ya Tanzania. Tunaenda kubariki huko wanakochimba migodi ndani ya nchi ya Tanzania. Tunabariki hizo biashara, tunabariki hizo biashara, tunabariki hayo mashamba. Hiyo ardhi ambayo tunaibariki haitazaa mapoza. Mtu wa Manyoni utakapokwenda shambani mwako hautazaa mapoza. Utalima alizeti, alizeti itatoka. Utalima mpunga, mpunga utatoka. Utakamua mafuta, utaiona faida, kwa sababu kuna kitu kimepenyezwa, kuna utakaso umepita mahali hapo, kuna utakaso umepita mahali hapo. Tunatakasa nchi ya Tanzania, tunatakasa nchi ya Tanzania. Hiyo ardhi tunaitakasa katika jina la Yesu, by power. Sabena bababa iparanda babela rada bakanselia rada babela babela babela, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatakasa nchi ya Tanzania, tunatakasa na ardhi ya Tanzania. Mazao yanayolima sio uso nchi, mazao yanayolima sio uso nchi, katika jina la Yesu hayatazaa mapoza, hatatoka mapoza ndani mwako, atafanikiwa, biashara itafanikiwa, ukulima utafanikiwa, makazi yatafanikiwa, kila kitu utakachokipata. Tena kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Utaenda kutamka amani juu ya taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Tunaifuta katika jina la Yesu hiyo hati ya mashtaka.